Ambazo zipo tayari zina video, ni nyimbo ambazo ziko kwenye album au ni
Yes, ziko kwenye album na ni nyimbo ambayo watu hawajawahi kusikia kabisa kama hizi, na kama nilivyosema zile project zangu zote za nyuma zilizopita hazitakuwepo kwenye album.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa pengine nikirelease hata kama nyimbo mbili tatu, ya nne itatoka na album kabisa. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba hii ni project mpya kabisa.
Hii ni project ambayo inatukumbusha vijana tuwapeleke watu ambao tuko nao karibu kwenye vocation zile.
Yeah, lakini unajua hii ni kawaida yangu kama umenizoea mimi. Sitaki kukosea, kama kuna mtu anaweza kunisahihisha pengine, lakini kwa kumbukumbu zangu nilikuwa msanii wa kwanza ama miongoni mwa wasanii wa kwanza kushuti video South Africa.
Okay. Wa kwanza kwenda.
Na unakumbuka hiyo nilikuwa single yangu ya pili. Nimetoa Nainai, single yangu ya pili baadaye.
Baadaye.
Tunazungumzia kama miaka 8 au 9 iliyopita. Nikaenda mimi nilikuwa nafikiria nasema sio kwamba nchi yetu mbaya, lakini ile kujaribu kuchanganya ladha na nini. Ndio maana unaona hata siku hizi na wenyewe wazungu wanakuja kushuti pia Afrika kwa sababu kuna vitu wanavitaka huku kwetu kama sisi ambavyo vingine huku hatuna, tunavitaka mandhari sometime ya kule. Kwa hiyo hiyo ni mara nilikuwa wa kwanza, na nikaa pia wa kwanza kushuti Uingereza kama unakumbuka Ndagushima. Umeelewa? Nimeshuti Lamborghini sijui nini. Kwa hiyo mimi vitu hivyo ni vitu ambavyo napenda na huwa najaribu long time. Labda hii kwa hii new generation, kizazi cha sasa hivi cha Instagram ambacho hakijui, mkawakumbushe kidogo eh.
Wakuta enzi zako zile. Okay.
Sina ngoma nyingi lakini legend.
Ngoma chache lakini umechukua nani zako, points zako muhimu.
Lakini legend.
Ngoma 10 nyingine ambazo zina videos umeitangaza Tanzania yetu au umeendelea kuwatangaza
Tena kuna moja nikikwambia nimeshutiwa hapa hapa Tanzania, lakini the way ilivyo nyumba na kwanza nimeshutia katika the most expensive house in Tanzania.
Kwa wapi hiyo?
Ndio maana nasubiria video tu ikitoka, lakini nimeshoot katika the most expensive house in Tanzania. Umeelewa bwana?
Au ndo nyumba ya Bakhresa?
Sasa tusisubirie ni lini, ni wapi, ni nyumba gani, lakini pia hiyo manake najua itakuja mambo ya Santorini, watu wataleta maneno, kwa hiyo mnaenda kutangaza utalii wa Ugiriki na nini na nini.
Au ndo nyumba ya Bakhresa? Ugiriki.
No, it's just opportunity imetokea nikashoot kule, lakini it doesn't mean kwamba Tanzania hatuna sehemu nzuri za kushutia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hata hiyo video ikitoka pia itawashtua Tanzania, ha, kumbe sio Tanzania tuna eneo zuri na tuna vitu vizuri na tuna nyumba nzuri za namna hii. You understand?
Okay.
Yeah.
Sawa, tuna msemaji kwenye tasnia ya muziki na ni story ambayo imekuwa kubwa siku mbili hizi.
Tivu yake. Mzee wa voko.
Mzee wa Voko, yes. Umepokeaje pia kwanza uteuzi wake na hichi kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii? Point ya Ommy Dimpoz iko wapi? Una support kilichofanyika mbele ya Fid Q au unapinga na wewe kama ambavyo wamekuwa wakipinga wengine?
Nafikiri mjadala umezuka kwa sababu ile imani kwamba Steve hayuko deep sana kwenye mambo ya mziki. Kwa maana labda inaweza ikatokea akaulizwa maswali ya msingi kuhusu mziki akawapata kigugumizi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe unaweza ukaniuliza maswali ya msingi kuhusu Bongo Movie, umeelewa, labda sijui mambo ya script.
Kushindwa kujibu.
Unajua kuna zile lugha za kitaalamu za mambo ya filamu.
Okay.
Kwa sababu mimi sio mtu wa filamu kidogo itani, hata wewe kwenye tasnia yako ya uandishi ingetokea pia ametokea msemaji ambaye sio mwandishi wa habari, na nyinyi pia ingekuwa topic kwenu. Kwa hiyo nafikiri hapo ndo topic ilipotokea. Kwa hiyo kila mtu ameelezea pointi zake.
Okay.
Mimi siko katika upande wa kumpinga Steve wala siko katika upande wa kuwapinga wale ambao watu wote ambao wameiongelea hii mada tofauti. Mimi naamini hapa cha msingi ni kutafuta solution.
Okay.
Kwa sababu siamini pia kama Steve alienda kuiomba ile kazi yeye mwenyewe kwamba jamani niteueni mimi.
Okay.
Kwa hiyo lazima labda tujiulize kwamba walompa hilo jukumu walifikiria kitu gani na kwa nini, na kama ameonekana labda hafai na nini. Yaani ni vitu vya kukaa chini, kwa sababu mwisho wa siku wote tunahitaji tu industry zikue, sisi wote ni wamoja, hatuhitaji kuingia kwenye mtafaruku kwa sababu labda fulani amepewa hivi. Steve bado ni ndugu yetu, ni kaka yetu, lakini kama ikionekana viatu alivyopewa havimtoshi, basi yeye mwenyewe anaweza kusema bana mimi asanteni. Lakini kama wakikaa chini tena wakasema bana basi tuendelee naye. Kwa hiyo yeah, mi I mean,
Oh, sawa. Wewe una tatizo.
Mimi mwenyewe naweza kujisemea mzee wangu. Sisubiri hata mtu anisemee.
Okay.
Okay, Ommy, sasa hivi kumekuwa kuna utaratibu wa wasanii kuandaa matamasha yao, na miaka nyuma ukikumbuka vizuri imekuwa ikishindikana kwa wasanii kutokana na mitaji, kwa sababu matamasha kama haya huwa yanachukua pesa nyingi sana. Lakini kwa macho tu ya nje kuangalia Ommy Dimpoz, pengine unaweza kuwa kati ya wasanii ambao wana vigezo vya kuwa na matamasha yao, kwa sababu pengine labda unaweza kuwa na hiyo pesa ya kulipa wasanii kuzunguka nao au kumleta msanii yote kutokana na lifestyle yako jinsi ilivyo. Haujafikiria sasa ni time ya Ommy Dimpoz sasa hivi kuwa na tamasha na yeye au kuwa na tour au kujitokeza hata kwenye baadhi ya matamasha ambayo wasanii wenzako wanafanya?
I mean, unajua hii swala la watu kuwa na show zao ni kwa sababu tu ya industry yetu kidogo, uchanga wake na ni watu wachache pengine wanaopata mapato, umeelewa? Ambao watu wanaweza kuafford kufanya matamasha yao binafsi. Lakini ukiangalia kwa nchi zingine za wenzetu, wasanii wengi hata hapa hapa tu Afrika, watu wengi wanajiandalia tour zao wenyewe, iwe group au iwe msanii mmoja like a individual. Kwa hiyo nachoweza kusema kwa upande wangu mimi, nataka kwanza ni focus kwenye album. Wakati album inapotoka ni rahisi sasa kuja na tour. Na tour sometime muhimu ni content. Unaweza ukawa hauna hela mfukoni, lakini kama una album iko hot na ukienda kwa sponsors ukaongea nao, inategemea unataka ufanye tamasha la ukubwa wa kiasi gani. Lakini I'm sure kabisa kama umetengeneza mziki mzuri na una mapokeo mazuri, basi hakuna sponsor ambaye atashindwa kukusupport au kutia hela yake, kwa maana kwamba anajua kwamba na yeye shida yake ni kwamba bidhaa yake iendelee kutangazwa. Kwa labda nitatoka hapa na partner wangu kama hivi HSM, nitaongea nao. Nikitoka hapa labda nitaenda kuomba media fulani iwe media partner, niongee nao. Nikitoka hapa labda nitaenda kiwanda cha soda au cha pipi cha nini, unajaribu kupeleka na kuambia bwana, kwenye tamasha langu nyinyi mtanufaika ABCD, lakini nao wataangalia, je, huyu mtu sasa hivi ana hiyo value? Kwa hiyo muhimu sio kuandaa tamasha. Je, unaweza kuleta value kwa yule mtu ambaye una sponsor unayetaka kushirikiana naye? Kwa hiyo sometime tusiwaogopeshe watu wakafikiri kwamba kuandaa tamasha ni kuwa na hela. Umeelewa? Kwa sababu kiukweli tamasha proper lenye standard tunazozitaka ni gharama sana. Umeelewa? Yaani ukisema utoe mfukoni ni gharama.
Burudani kama imeguswa kwa kiasi kikubwa sana Dodoma na hapa pia Dar es Salaam pia.
Na Dar es Salaam.
Kwa upande wako unahisi zinaweza zikatufanya pia muziki wetu kaenda mbali kama ambavyo tunaona tunaenda kufanya shows na nini?
Hey, unaona kama Rwanda wana Kigali ya Arena, mimi nimeshakuwepo pale. Kwa hiyo kwani kama Rwanda wanaweza kweli, sisi Tanzania tushindwe? Kwa hiyo ni wazo zuri, na kama serikali imeamua kulifanyia kazi na tumeonyeshwa michoro, tunaomba Mungu ndoto iweze kwenda kutimia, lakini itatupa challenge kwa sababu msanii utakapoona msanii mwenzio amejaza ile arena, na wewe itakuwa changamoto kwako kwamba watu 15,000 jamaa ame sold out, na mimi lazima nifanye juu chini, tuingie kwenye ule ushindani waliokuwepo nao wa Nigeria sasa hivi kwamba wanafikiria kwenda kujaza O2 London.
Ndio. O2, yeah, sure.
Kwa hiyo na sisi tuanzie kwetu kwenye arena zetu, kwa sababu kwenye hiyo arena ya watu 15,000 watu wakilipa 3,000 3,000, piga mara 15,000 na bado labda umepata hela za wadhamini ukakupa milioni 5, milioni 10, milioni ngapi.
Pesa nyingi sana.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, na serikali kama imetufikiria na kweli mpango huo utaenda kukamilika, hiyo big up sana kwa serikali ya mama yetu Samia Suluhu, pia na waziri wetu Mchengerwa. Tuna imani ili jambo linaenda kukamilika.